Daktari Jakaya alisema ari mpya, nguvu mpya na kasi mpya wakati anaanza.
Mm. Mm.
Alipoingia kipindi cha pili akasema ari zaidi, kwa sababu kila mtume na kitabu chake, tukubaliana na hilo.
Mm. Mm. Mm.
Alikuja na maisha bora kwa kila Mtanzania,
Maisha bora katika Tanzania, lakini ari mpya,
nguvu mpya na kasi mpya.
unaelewa? Hapo akasema ari zaidi, kwamba sasa tulichofanya tuongeze, ndio tukaweka neno zaidi, tunaongeza.
Mm. Mm. Mm.
Na ufahamu slogan za CCM ni continuity, yani zinaenda, tunaelewana?
Mm. Mm.
Na hata ya 2030 itarelate na hizi.
Mm.
Ikaja Daktari Magufuli
Magufuli
Hapa
akasema hapa kazi tu.
hapa kazi tu.
Kumbuka neno kazi alitoka nalo kwa nani? Kwa Jakaya. Ari zaidi, nguvu zaidi na kasi zaidi. Amekuja sasa kazi ifanyike. Sawa eh? Kazi imefanyika.
Mm.
Bahati mbaya Mungu amemchukua wakati anaendelea na kazi.
kazi inafanyika,
Mm.
Aliyemrithi walikuwa naye. Alichokisema ni tunaendelea. Na ndio maana tumemsifu ameendeleza miradi yote ya kimkakati.
kazi iendelee
Mm.
Sasa anakuja na slogan yake kwa sababu ndio kipindi chake cha kuchaguliwa.
Mm.
Kazi na utu, tunasonga
na utu, tunasonga mbele.
Tunasonga mbele.
mbele. Maana yake ni nini? Kazi inafanyika, lakini humanity. Rais ambaye anasimama kwenye 4R zake, it's humanity.
Mm.
Na tumeona, tukubalianeni kwenye sakafu za mioyo yetu.
Mm.
Kuna mambo yamepoa katika nchi hii. Kuna pumzi imepatikana kwenye nchi hii.
Mhm.
Kesi za kisiasa, kuna mambo magumu hayapo vile ilikuwa. Utu. Sawa eh? Utu. Lakini tuseme tusonge mbele. Tusonge mbele ndio utaratibu. Kwa hiyo unapozungumza kwamba CCM haina ubunifu, nadhani kukifikiria ndio unakosa ubunifu. Kuna ubunifu wa kufikiri watu wamekosa ambao hawaelewi hizi kauli za CCM. Lakini sisi ni mlolongo wanasema it's a chain of, yani tangu kwa Jakaya tunaenda tunaenda tunakwenda.
Mm.
Kwa hiyo mlima huu utakuwa unapandwa kimaendeleo kama ambavyo tunaendelea. Kwa hiyo ni kauli za kibunifu na ni kuipongeza Halmashauri Kuu ya Taifa. Hapo ndo mnapochukia, hapo kuna kusema tunaipongeza Halmashauri Kuu ya Taifa kwa kuweka kauli ambayo ni muendelezo mzuri wa kazi nzuri ambazo zinafanyika.
Ambayo umeyazungumza na mengine mengi ambayo
Maana tutamaliza kipindi hapa. Na hii ni miaka 4 juu ya daktari.
hujayasema. Kwa maana kwa ukubwa huu sio dhambi nikisema Samia anauzika, si ndio?
Naam.
Si ndio anauzika.
Naam.
Sasa kwa nini CCM mnaogopa uchaguzi na badala yake mmekuwa mkitumia nguvu kubwa kuwakandamiza wapinzani?
Kwani ngoja kwanza. Ni vizuri kuzungumza kwa kupeana nafasi. Ukipotosha tutakuwa tumewakosea adabu wa Tanzania.
Mm.
CCM wanaogopa uchaguzi na wanashiriki uchaguzi. Wale wanaosema no election hawaogopi uchaguzi.
Hoja ni kwamba twende taratibu.
No. Tujibizane.
Sawa.
Chama cha Mapinduzi nani aliwahi kusema tunaogopa uchaguzi?
Mantiki ya hoja
Sisi tunasema uchaguzi upo na utaendelea kuwepo kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi.
Mm.
nilitaka niende huko kwamba huo uchaguzi
Ngoja, futa kauli kwamba Chama cha Mapinduzi kinaogopa uchaguzi.
ngoja nijenge hoja. Mimi najenga hoja ndio tujue kama
Usijenge hoja kwenye neno la uongo. Chama cha Mapinduzi hakiogopi uchaguzi.
nataka nijenge hoja. Sasa nataka nijenge hoja ujue nataka nijenge hoja
Na yoyote anayejimudu, ngoja kwanza, anayejimudu na aje na sasa. Futa hiyo kauli.
Mantiki ni hivi Mananga.
Chama cha Mapinduzi hakiogopi uchaguzi.
Aya, nataka nijenge hoja yangu sasa. Alafu utaangalia kama nastahili kuifuta ama la. Hoja ni hivi. Watu wamerifaa chaguzi mbalimbali ambazo zimefanyika miaka ya karibuni. Na kwa miaka ya karibuni wameangalia chaguzi za 2019, 2020, uchaguzi 19 2000 kwa maana serikali za mitaa, 2020 uchaguzi mkuu, na uchaguzi wa karibuni uliofanyika mwishoni mwa mwaka jana wa uchaguzi wa serikali za mitaa, ambapo kwa chaguzi zote hizo tathmini inaonyesha CCM imeibuka kidedea kwa ujumla wake kwa zaidi ya asilimia 80 mpaka 90 huko, inakimbilia 100.
Mm.
Na ukirejea miaka kadhaa tu huko nyuma, maana yake ilikuwa ni kama kuna baadhi ya maeneo kama hapa Dar es Salaam ngoma ilikuwa inacheza 50-50, ama kuna maeneo mengine CCM kuzidiwa kwa kiasi kikubwa tu. Hoja inaonekana ni kwamba matumizi makubwa ya nguvu ya vyombo vya dola kwenye chaguzi zetu mbalimbali, ambayo mara nyingi imekuwa ikiwanufaisha CCM, kuenguliwa kwa wagombea wa vyama vya upinzani, kutopewa nafasi stahiki kwa maana ya usawa kwenye Kwenye viwanja vya kampeni na rabsha na vitu vingine kama hivyo. Haya yote ukiyajumlisha yanaonekana yanabeba zaidi chama tawala, na mwisho wa siku hata matokeo yanayokuja kutangazwa wakati mwingine yanaonekana ni kama kuwabeba chama tawala na sio maamuzi rasmi ya maboksi. Ninaposema tu kauli ya kwamba ninyi pengine mnaogopa uchaguzi ni kwamba kwa nini uwanja hauwi sawa panapofika kwenye uchaguzi, badala yake inaonekana wapinzani wanakandamizwa zaidi.
Swala sio wanakandamizwa. Na kwanza kwa kauli yako bado hujazungumza, sijaona mantiki ya kusema CCM inaogopa uchaguzi. Narudia, haipo kauli hiyo ya kuogopa uchaguzi na uiondoe. Swala la kwamba Chama cha Mapinduzi kinaitumia dola kushinda, nadhani ndio ilikuwa msingi wa hoja yako. Sio sawa, sio kweli. Tunashinda kwa sababu kuna mambo tumefanya. Kwa yote niliyozungumza Daktari Samia, unadhanije tunashindwa? Unadhanije tunashindwa? Ni yupi ambaye hawezi kuelewa? Sio naelewa.
Kwa nini haya
Assumption na wasiwasi. Kwa mfano, ngoja, ni hakuna uhalisia.
ni wasiwasi, sio uhalisia?
Tumeshindwa sisi mtaa mmoja. Tandika pale. Mpaka na wajumbe. Yaani mwenyekiti mpaka
Wajumbe.
kwa sababu ya uwekezaji uliofanywa na wenzetu wa ACT. Twende vizuri.
Nampata huyo mwenyekiti huyo.
Ngoja, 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 twende vizuri.
Kwenye mitaa 500
Twende vizuri. Tulitaka kushinda 100% na uchaguzi unaofuata tumewekeza kushinda kata 102 majimbo 10 flash. Kwa nini? Katiba ya Chama cha Mapinduzi lengo kuu ni kushika dola, lakini kwenye katiba ya Chama cha Mapinduzi dhumuni ni kushika dola, lakini katika malengo ya kuanzishwa kwa CCM mkutano ule ulisema tunavunja vyama vyetu kuunda chama kimoja kitakachokamata hatamu za uongozi barabara. Sikiliza vizuri, kitakachokamata hatamu za uongozi barabara. Maneno yako ndani ya katiba ya CCM, malengo ya kuundwa kwa CCM, kukamata hatamu za uongozi barabara, maana yake ni kushinda vyote. Tunashinda rais mpaka mjumbe wa serikali ya mtaa. Yaani haya ni malengo yaliyo kwenye katiba, hakuna mtu mwingine wa kugeuza. Na hata kama kuna kitu kinaitwa, nasema hivi, na hata kama kuna neno linaitwa maridhiano, yatabaki kwenye sahani za wali na sio kwenye uchaguzi.
bila kujali unashinda kwa njia zipi.
Tunakwenda kushinda. Uchaguzi ni vita vya muda mfupi. Tumejiandaa kwa kushindana vita hivyo na kushinda.
Wenzenu hapa ndo wanaposema mnatumia dola sasa.
Maana yangu, ngoja twende vizuri. Maana yangu mosi, kuhakikisha tuliahidi tunatekeleza. Maana yangu kuhakikisha tunapeleka wagombea wanaohusika. Maana yangu kuhakikisha tunamaliza uchaguzi kwenye kuambia watu wetu wakajiandikisha kwa wingi as we do now. Sisi swala la kuandikisha watu ni kazi maalum, ndio mahali tunapiga kura sasa.
Hizi kasoro zinazosemwa na wenzenu nyinyi hamzioni?
Tunaziona na tumepeleka malalamiko. Kuna mapungufu makubwa ya uhaba wa vifaa, tunalalamika. Watu wanarudi vituoni, tunalalamika. Hata jana tumezungumza na mamlaka, tumefanya kikao cha tathmini kama Dar es Salaam, tumewaeleza mamlaka upungufu uliopo kwenye uandikishaji. Sisi tumehamasisha watu wengi wanaenda kujiandikisha.
Nazungumzia kasoro zinazojitokeza ukiacha hizi kasoro za labda za vifaa vya kupigia kura, nazungumzia kasoro zinazozungumzwa kwenye michakato yetu ya uchaguzi.
Za nini?
Mfano
Tunasikiliza.
watu kuenguliwa kufanya,
Kwanza mwaka huu tuna tume huru ya uchaguzi. Ndio sawa sawa?
Okay.
Mnafahamu tuna tume huru ya uchaguzi ambayo haina chemistry ile iliyokuwepo, composition yake ni tofauti na iliyokuwepo, so unafahamu?
tunaelewa, na pia kuna hoja ya kuijenga hapo
La pili, ngoja basi twende vizuri bana. La kwanza unafahamu tuna tume huru ya uchaguzi.
Ndio.
La pili, madai 31 yaliyowasilishwa na wapinzani, 29 yamebadilishwa, mawili yamepitishwa na bunge.
Nakubaliana na wewe.
Tunafahamu hivyo. Unapozungumza reform wanaohitaji ndugu zangu, majirani zangu, reform imefanyika kwa maana ya hoja 31 zilizoletwa kwa ajili ya kuelekea kwenye uchaguzi, 29 zimejibika na 2. Na mtu anasema eti Silimu na mwenyekiti wa CCM walipiga foleni Lumumba kulipwa.
No reform no election, nafikiri ndio mantiki ya
Mimi nadhani tumekubaliana the reform have been done na wao wanajua have been done. Ni bahati mbaya sina kile kijitabu kuonyesha yaliyokuwa yakidaiwa na yamefanyika, na ndio maana tuna tume huru ya uchaguzi. It's very unlucky. Yaani nina bahati mbaya, lakini
Sasa
Bananga, wewe ni mfuatiliaji wa
nitafanya ninavyoweza upate, ama nitakupeni mtu aje akusemeshee hayo mambo.
Bananga.
hakuna shaka. Na huyo mtu sisi tukimpata tunaomba, tutampata yeye, tutamkuwa na mtu mwingine wa Chadema.
No problem.
Ehe.
Nitawapa Daktari Albani Marcos Atayasema haya.
Okay. Sawa. Wiki ijayo tutakuwepo naye.
Hoja yangu ni moja. Maridhiano kwa kiasi kikubwa, ukiacha vyama vingine na kikosi kazi ambacho kiliundwa kipindi kile na Mheshimiwa Rais, lakini kulikuwa na maridhiano specific baina ya Chama Dola, nyinyi, serikali iliingia hapo katikati na chama kikuu cha upinzani hapa nchini Chadema. Na haya ndio,
Ni chama kikuu eh?
kwani wewe ufahamu hili?
Nimeuza tu ndio chama kikuu. Tuendelee.
Chadema. Sasa hoja yangu ni moja. Kinara wa mazungumzo ya maridhiano kwa upande wa Chadema kipindi kile alikuwa Freeman Aikaeli Mbowe.
Ndio. Ndio.
Walikuwepo watu wengi, katibu mkuu Mnyika na maafisa wengine, ikiwemo na makamu mwenyekiti wa sasa wa Chadema John Heche ni sehemu ya wajumbe.
Naam. Ndio.
Kinara wa mazungumzo kwa upande wa CCM alikuwa kipindi kile makamu mwenyekiti Mzee Kinana, na katikati yao kulikuwa na watu wa serikali, mawaziri wa wizara mbalimbali, akina Jenista, akina Lukuvi waliingia kama sehemu ya wawakilishi wa serikali, baadhi ya maafisa wa polisi na hivyo.
Mzee Kinana. Naam. Ndio. Ndio.
Pande zote mbili hizi, ukiacha upande wa serikali, pande hizi mbili, kwa upande wa CCM na upande wa Chadema, wote kwa nyakati tofauti walitoka hadharani kueleza kwamba maridhiano yamekwama. Kinana alizungumza akiwa Dodoma mbele ya wana CCM, alizungumza Dar es Salaam akaeleza wazi kwamba maridhiano yamekwama.
Alizungumzia Dar es Salaam.
Mbowe naye alizungumza akiwa Dar es Salaam akaeleza wazi kwamba maridhiano yamekwama, na wote wakieleza kasoro zilizopo kwenye hilo eneo. Mpaka hapo bado hauoni kwamba kuna tatizo? Kama hoja nyingi za Chadema walizokuwa wameziweka zingekuwa zimekubalika, unadhani leo hii pande zote mbili zingetoka hadharani kueleza kwamba kukubaliana kwamba kuna vitu hakiko sawa?
Umesema eti kama hoja nyingi za Chadema, tunazungumzia wapinzani, sio Chadema, tunazungumzia wapinzani. Sawa eh?
Sawa.
CCM kupitia Mzee Kinana walisema tumeshindwa.
Ndio.
Wapinzani kupitia mwenyekiti Freeman walisema wameshindwa. Maana yake tulishindwana. Sawa eh? Tulishindwana kwa sababu kuna mambo hayakwenda tunavyotaka. Walishindwana wao kwenye kamati na tuna sisi kama vyama vyetu na kutoka hadharani, maana mambo yale yalishindikana.
Na walitoka hadharani kusema
Yalishindikana kwa sababu ya kutokuwa na ustaarabu. Tunafanya hivi, yani unajua uvumilivu, ngoja.
nani sasa ambaye alisababisha ustaarabu sio?
Kwa sababu sikuwa kwa sehemu ya hiyo kamati, lakini iko hivi. Uvumilivu it's a two way traffic. Yani ni kote kote. Yani sijui unanielewa eh?
Unavumilia na kuvumilia, ndio.
Yani isifike mahali kwamba kwa sababu iko hivi sisi kwa mfano sio mfumo dume, lakini umefanya kosa kwa bi mkubwa nyumbani kwa walisema mke, sio? Alafu tukakubali kukaa chini tuzungumze. Pamoja na kwamba ninakosa, lakini kuna adabu za kuzungumza hata kama ninakosa. Sijui kama naeleweka. Yaani wewe ni baba, sisi Waislamu tunasema nini arrijalu qawwamuna ala nisa, yani ni kichwa cha si eh?
Ali harjaka kama nisaa.
Lakini kwa sababu kuna jambo nimemess, yani sasa ndio wakati wa kuzungumza ukae kwenye mkono wa kochi, yani kabisa kuna utaratibu. Na ndio maana nazungumza, hatukushiriki kwenye mazungumzo ya kamati hizo, lakini viongozi wakuu walikiri kushindwana. Maana yake kuna mazungumzo ambayo hayakuwa na ustaarabu baina yao, kuna mambo ambayo yalikuwa nje ya utaratibu baina yao. Mimi kama mwanasiasa sitaki kusema mchanga, ni mkongwe, lakini mwenye umri mdogo, mwenye ndoto kubwa, kwa niaba ya wengine wote na kwa niaba ya kama Mtanzania, natamani bado pawe na room ya kufikiri tulipokwamia. Unapomaliza michakato ya chaguzi halafu kila mmoja akawa na sura ya tabasamu, linakuwa ni jambo jema na afya kwa nchi. Narudia, yani hili niko tu kwamba linakuwa ni jambo ambalo linafurahisha, lakini tuuvae ustaarabu from the very beginning, tuuvae ukweli from the very beginning. Wakati mwingine kuna Wafaransa wanasema comme ci comme ça. Wakati mwingine usidhani unatamani kuvuta kila kitu kiwe upande wako. Mimi kitaaluma ni tour guide. Fisi ni mnyama ambaye hapatani kabisa na simba kwa sababu anapenda kuingilia mawindo na anataka kuchukua aondoke. Sawa?
Wana conflict of interest.
Sawa? Lakini na maanake iko hivi, fisi anawinda, simba anaweza kuchukua prey ya fisi ambayo hajaila. Na fisi anatamani kushindana hivyo vita kuibaki na prey yake. Tofauti na mbweha ambaye simba akila hapa, mbweha atakula upande wa kule bila kutaka kuondoka nao. Nadhani kama mfano huu unauelewa.
Nakuelewa.
Ifike mahali tusogee, tuzungumze, tupate wote.
Tunapata wote.
Narudia, ifike mahali tuzungumze, tupate wote, tuuvae ustaarabu wote.
Mwaka 2015, bahati nzuri wewe uko Dar es Salaam na Fadhili Mudawa alikuuliza swali kuhusu hali ya siasa, unaonaje na uimara wa Chama cha Mapinduzi, na ulimjibu kwamba uko imara zaidi. Lakini mwaka 2015, wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, moja ya maeneo ambayo CCM haikufanya vizuri ni Dar es Salaam. Ni kama kulikuwa wanaenda 50-50, lakini walikuwa wanazidiwa namba ya wale wabunge na madiwani wa viti maalum, ya upinzani ikaonekana kuwa kubwa, na hasa Chadema chini ya mwavuli wa Ukawa.
Ni kweli. Ndio.
Kwa majimbo mengi yakaenda upinzani na wakafanya na halmashauri mpaka ya jiji la Dar es Salaam wakati ule kabla hajavunjwa ilienda huko.
Upinzani na halmashauri. Naam.
Tafsiri yake maana yake CCM ilizidiwa nguvu hapa.
Tukakuwa sawa.
Maswali ambayo watu wanajiuliza na hata wenyewe wanajaribu kujenga hoja, inawezekanaje kutoka kipindi cha miaka mitano kutoka 2015 mpaka 2020? Sijui nielewa, kutoka 2015 nakumbuka hapo mfano uchaguzi wa serikali za mitaa 2014 na ALAT ilianzia huko, ambao CCM pia ikufanya vizuri. Sasa kipindi cha miaka mitano kutoka 2015 mpaka 2020 watu waliotoka kuongoza halmashauri yani waonekane wanakosa hata kitu kimoja pengine cha bunge.
Naomba Bananga nisementi swali.
Ni kujibu kwa mfano, inawezekana tukamalizia, ngoja tunaweza tukamaliza hili swali kirahisi tu.
Anataka kuongeza hoja kwanza.
Mosi, Simba alifungwa na Yanga goli 5. Haikumaanisha msimu uliofuata alitakiwa afungwe 10. Lakini mechi iliyofuata akashinda Simba. Wala hatukuwahi kuhoji mbona ameshinda Simba. Kushindwa kwa chama chochote ni kwa sababu ya madhaifu yaliyokuwepo kiutendaji, kwa maana ya utekelezaji wa ilani ama wagombea mliowaweka. Kama mmeliona na mkarekebisha yaliyotakiwa kufanyika, bahati nzuri yaliyotakiwa kufanyika, despite the fact halmashauri ni ya iliongozwa na wengine, lakini manifesto iliyotekelezeka ni ya chama tawala. Mambo yalifanyika na mkabadilisha mfumo wa kutafuta wa kuingia uchaguzi, kubadilisha na wagombea, mkashinda. Ni sio swali. Trump alikuwa rais wa Marekani akashindwa, amerudia ameshinda. Ni swali hilo nalo. Ni kwamba ukijipanga vizuri, ukipita kwenye makosa yako ukayabadilisha, na haki ya kushinda. Karatu hali kadhalika ilikuwa ni hivyo. Hata Arusha mjini pia kadhalika ilikuwa ni hivyo.
Maeneo mengi ndio tunazungumza kuhusu uwiano wa 2015 mpaka 2020.
Kilimanjaro, maana yake ni kwamba, kumbuka hiyo miaka 5 ilikuwa ya John Pombe Magufuli, miaka ambayo Tanzania ilibadilika kweli kweli. Tuweni wa kweli, tumsemeni vizuri huko aliko, mahali ambapo watumishi wa serikali walijua wanamhudumia nani na wana adabu gani, mahali ambapo BRN ilifanya kazi sawa sawa, tulichotaka kitokee kilitokea.
Hilo sawa.
Haya yanayoendelea leo kwa Daktari Samia Suluhu Hassan ni mwanzo wa mwale wa mwanga uliowashwa na John Pombe Magufuli. Tunakubaliana ama sio? Kwa nini tushindwe?